Mbele ya kamera yako unayemwona hapo ni kaka yetu Mwijaku. Tunafahamu ni mtu ambaye mcheshi, mchangamfu na mtu ambaye anajichanganya sana na watu. Twende tukafahamu mengi kutoka kwa brother yetu, kaka yetu kipenzi Mwijaku. Habari yako brother Mwijaku?
Bwana kwema, mambo vipi?
Shwari shwari. Pole sana kwa msiba huu mkubwa kabisa uliotukuta.
Na wewe pole, msiba kwetu sote wa Tanzania.
Sawa sawa, tunaona hili sasa hivi ni pigo la pili kwenye tasnia nzima ya Clouds Media Group, na kwa Watanzania pia tuna pigo la pili kutoka kwa Ruge Mutahaba, na sasa hivi tumempoteza kaka yetu Ephraim Kibonde. Kwa Mwijaku, labda ukaribu wako na Ephraim Kibonde uko vipi?
Mimi kwanza, hizi zote ni kudra za Mwenyezi Mungu. Na mimi lisha mwaka 2015 16 nilifanya kazi Jahazi. Nilikuwa na segment ya Sister Sister pale Kibonde ndo alikuwa mmoja alonipush nifanye segment ile. Yeye ndo aliniambia Mwijaku unaweza kufanya segment hapa kwenye Jahazi. Nikawa nimefanya. Kwa hiyo kwenye msiba siwezi kumlaumu, ni kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini tuna kitu tunataka tujifunze, tunakumbushwa, Mungu anatukumbusha kitu. Kwa hiyo tunataka tujifunze hapa. Kwa kuna namna Mungu anatuangalia, tuangalie, je, tunatenda haki, tupo katika mstari? Anatukumbusha Mungu kumkumbuka yeye. Kwa hiyo mimi naamini kifo ni mawaidha tosha. Kwa hiyo ukiona umepata msiba ujue ni mawaidha tosha umeyapata. Umrudie Mungu. Je, unapoenda unapo njia sahihi, unamkumbuka Mungu? Hicho ndio kubwa, na jambo jema la kufanya kwa ndugu yetu ni kumwombea tu. Mungu ampe kauli thabiti. Kwa sisi Waislamu tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Pia tumeona kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii Mheshimiwa Ephraim Kibonde alikuwa ni kipenzi kikubwa sana cha msanii Diamond Platnumz, na tumeona hata baada ya tangazo lake la kupotezea kwa uhai au kufariki, tumeona Diamond pia amepost na kuonyesha mapenzi yake kwa ndugu yetu au kaka yetu Ephraim Kibonde. Labda kwa ile post ya Dudu Baya pia kuzungumza kwamba kumsupport au kuzungumzia kwa mazuri ya Ephraim Kibonde kwamba ni mtangazaji ambaye alikuwa achukui rushwa kwa msanii, mtangazaji alikuwa na support wasanii. Kwa upande wako Mwijaku, kwa ukaribu uliokuwa nao, je, hilo swala analozungumza Dudu Baya ni sahihi?
Unajua ukimzungumzia Kibonde umeizungumzia Clouds. Kwa hiyo huwezi kusema huyu anachukua rushwa huyu hachukui. Maana kama umeona umesema Kibonde hachukui rushwa, Clouds haichukui rushwa manake. Ile ni kielelezo. Ndio maana nakwambiaje, mtu mbaya ukiongea jambo baya utakuja kujikanyaga tu mbeleni. Sasa ndio matokeo yake wanajikanyaga. Huwezi kusema kiatu cha mguu hichi kizuri cha huku kibovu, wakati kiatu ni pea moja na kwa na kushoto na kulia. Huwezi kusema hichi kizuri cha huku kibaya, utaonekana mwehu. Kwa hiyo njia anayosema maana yake ndio ujue mtu akisema kitu kibaya unajikanyaga mwishoni. Kwa hiyo sasa hivi wanajikanyaga. Clouds ni njema. Clouds hamna mtu anayechukua rushwa, hakuna mtu anayechukua hela. Huwezi kumsifia Kibonde afikisha useme Ruge alikuwa anakubania, kwa sababu wote ni bosi wao mmoja, marehemu Ruge. Kwa hiyo mimi naona tu mfamaji haishi kutapatapa. Ni maneno ya mfamaji. Ukweli utazidi kudhihiri. Huu ni mwanzo tu, bado ukweli mbele utakuja. Watasema mengi, wenye watajigeuka maneno yao. Zamani walikuwa wanasema Clouds inachukua hela, leo nasema wewe ulikuwa uchukui rushwa. Sasa kwani yule anafanya kazi wapi? Si Clouds. Kama bosi wako akisema usipige nyumba yako, yeye atapiga vipi? Kwa hiyo ni maneno ya mfamaji tu. Kwa hiyo watarudi pole pole, watarudi tu wote, sio wote walikuwa wanazungumza vibaya, watarudi pole pole.
Sawa sawa, kauli ya kaka Mwijaku anasema kwamba watarudi polepole na wameshaanza kujikanyaga kutokana na mazungumzo wanayoendelea kuyazungumza. Mimi leo nataka tuendelee kuzungumza mengi na kakaangu Mwijaku hapa juu ya msiba huu wa ndugu yetu Ephraim Kibonde. Tunafahamu pia Ephraim Kibonde alikuwa MC kwenye msiba wa ndugu yetu kipenzi chetu Ruge Mutahaba pale Karimjee Hall na Bukoba pia. Kifo cha ndugu yetu Ephraim Kibonde kimekuwa cha ghafla sana. Wewe kilikupata labda ukiwa katika hali gani?
Mimi kwanza roho inaniuma, nilikuwa naye Kibonde airport tunaenda Bukoba. Mimi Kibonde nilifuata, nilimwambia da, boss Ruge ameniacha mjini nitapaweza? Akaniambia usijali, kaka zako tupo, tutakushika mkono. Nikamshika bega, kumbe pale nilikuwa namuaga. Tumefika Bukoba tukakaa tunaangaliana, tunafanya shughuli pamoja, lakini ndio nakwambia kifo kina siri kubwa. Mungu ana siri kubwa sana ya kifo. Huwezi kuamini kilichotokea. Yaani ndio maana nasema Mwenyezi Mungu sote kwenye kifo anaweka siri kubwa ambayo hakuna mtu anayejua. Na hii ni ishara tosha tukiwa tumrudie Mwenyezi Mungu. Leo unatembea na mimi hapa unanioji, kesho ukisikia mwenzako ameanguka. Kwa hiyo kifo kina siri kubwa, ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yote mwingine anayeweza.
Sawa sawa, kifo ni siri kubwa sana ambaye anayejua Subhanahu wa Ta'ala. Kaka Mwijaku, mimi nataka nifahamu kitu ambacho Watanzania wengi labda bado wanajiuliza.
Kutokana na tasnia nzima ya Clouds Media kuondokewa na hawa watu wawili. Wengi tunaona comments zinasema oh, Clouds wanatakiwa watubu kwa Mwenyezi Mungu kutokana na hii misiba. Wengi wamezungumza tofauti. Labda wewe unahisi misiba hii kufululiza Clouds ni pigo tu ambalo watu wanahisi ni kutokana na labda kuna kitu chochote cha ushetani pale au ni mipango ya Mwenyezi Mungu?
Hapana, hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kisipotupata sisi kimpate nani? Sisi ndio binadamu. Ni maneno tu ya watu, lakini hadha min fadhili rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola. Kwa Mola hii anatufanya ni fadhila kwetu, anatukumbusha jamani, nimepita kwenu kuwakumbusha kuwa kuna Mungu. Kwa wala sio kitu cha ajabu. Kuna familia ngapi zinaondokana, wanakufa watoto wote, baba wote. Utasema ni uchawi? Sio uchawi, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu akisema kun fayakun. Kwa ni Mwenyezi Mungu alipanga, na lazima kifo kitukute. Sisi ni binadamu, sio malaika. Kwa ni kitendo cha kujipanga, kurudi kushikamana na kufata yote viongozi wetu kama Ruge alichokuwa nakifanya na kukisimamia. Lakini hakuna mkono wa mtu, hakuna lolote. Mwenyezi Mungu tu. Ukimwamini Mwenyezi Mungu ni mtihani wa kawaida.
Sawa, ukimwamini Mwenyezi Mungu ni mtihani wa kawaida. Hayo ni maneno ya kakaangu Mwijaku. Brother, neno langu la mwisho kutoka kwako. Kutokana na misiba hii miwili, watangazaji wa Clouds na wasanii pia watumie njia gani kuwaenzi hawa manguli walioanzisha mziki ukawa unaheshimika na kuwa na thamani sasa hivi kama Ruge Mutahaba na kaka yetu Ephraim Kibonde?
Kikubwa ni kushikamana. Watu washikamane, wawe na upendo. Ukipata nafasi ya kumsamehe mtu msamehe. Ukipata nafasi ya kumwambia mtu unampenda, mwambie unampenda. Ukipata nafasi ya kumwambia mtu unafanya vizuri katika kichwa chako, mwambie wakati ni sasa. Hicho ndio kikubwa cha kuwaenzi hawa watu kutangulia. Tusameane, tushikamane, tupendane. Mwenzio anakosea, mwambie. Ndio maana mimi mtu ukikosea nakwambia umekosea. Kwa sababu sitapata muda, sijui leo wala kesho nitakuwepo hai. Lazima nikwambie umekosea, umekosea, umepatia, umepatia. That's all. Hicho ndio kikubwa.
Kwa neno moja la kuaga Watanzania ambao wanakuangalia sasa.
Watanzania tupendane, tuache kutumika. Maisha mafupi, tumrudie Mungu, turudi kwa Mungu. Tusiwehuke na social media, mitandao ya kijamii, tumrudie Mungu.
Sawa sawa, tumrudie Mungu ndo alikuwa maneno ya kakangu Mwijaku.